Naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya, na leo nataka tujifunze kuhusiana na tatizo la kukosa choo. Kuna watu wengi ambao wanapata shida sana wanapokwenda chooni, na wengine wanapitisha mpaka siku 3, siku 4, siku 5, wengine mpaka wiki nzima chooni hajaenda, japokuwa anakula lakini chooni anakuwa hawezi kwenda na hasikii haja ya kufanya hivyo. Na haja inapokuwa imefika sasa, anapokwenda chooni inakuwa ni kama adhabu, kwa sababu choo kinakuwa ni kigumu sana. Kinakuwa kinatesa kwa kweli. Mtu anataka mpaka sehemu yashikilie. Kuna wengine ambao huwa naona mpaka wanasema wanatumia vijiti kuchokonoa kukitoa kinyesi kule ndani. Kinakuwa ni kigumu sana. Sasa hili tatizo linasababishwa na mambo mbalimbali. Lakini pia kitu ambacho kwa sehemu kubwa sana ambacho kinasababisha ni ile tabia ya watu kula vyakula ambavyo havina nyuzi nyuzi lishe ndani yake. Vyakula vigumu visivyokuwa na nyuzi nyuzi lishe. Na watu wengi hawanywi maji pia. Kwa hivyo kitu ambacho ni cha muhimu sana kujua, pamoja na haya na sababu zingine ambazo nimezisema huenda zikawa zinachangia, lakini hii ambayo nimesema mwishoni ya matumizi ya chakula ambacho hakina nyuzi lishe kwa wingi pamoja na ukosefu wa maji ya kutosha ya kunywa inaweza ikawa ni chanzo kimoja kikubwa sana cha tatizo hili la kukosa choo kwa watu wengi. Na njia ya kuondoa ni rahisi, kwa maana kama umesababisha kwa kutokula vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi lishe kwa wingi na kutokunywa maji, ni muhimu sasa ukaanza kubadilika, ukaanza kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi lishe kwa wingi na ukanywa maji ya kutosha. Vyakula vyenye nyuzi nyuzi lishe kwa wingi ni vile vyakula ambavyo kama ukila nafaka ni zile ambazo hazijakobolewa, ule mboga mboga kwa wingi na ule matunda kwa wingi. Kwenye mboga mboga kuna nyuzi nyuzi lishe ambazo haziyeyuki kwenye maji, tunaziita insoluble au water insoluble fibers. Alafu kwenye matunda, katika matunda mengi kuna nyuzi nyuzi lishe ambazo ni water soluble, yani nyuzi nyuzi lishe ambazo zinaweza zikayeyuka ndani ya maji. Japo pia zipo zingine ambazo haziyeyuki ndani ya maji kwenye matunda, lakini zote kwa pamoja zinafanya kazi moja ya kuhakikisha kwamba chakula kinapokuwa kinapita kwenye utumbo mkubwa, kwanza kinatumia muda mfupi. Kwa sababu kitu kimoja hapo ambacho kinaweza kusababisha chakula kitoke kikiwa kigumu sana ni kwamba chakula kinachukua muda mrefu sana kwenye utumbo mkubwa, na utumbo mkubwa una tabia ya kufyonza yale maji kutoka kwenye chakula. Kwa hiyo unapokuwa unafyonza kwa wingi, unafyonza kwa wingi, mwisho wa siku chakula, yaamini kile mabaki ya chakula ambayo yanakuwa yanapita kwenda mwishoni yanakuwa yamepungua maji kwa kiwango kikubwa sana, kwa hiyo yanakuwa ni magumu, magumu sana. Na hii inaweza ikaleta athari kama ikitokea kwa muda mrefu, inaweza kuletea athari zingine kwenye utumbo mkubwa. Unaweza kupata hata bawasiri, unaweza kupata saratani ya utumbo mkubwa na magonjwa mengine mengi sana, kwa sababu kinyesi karibu 50% ya dry weight, yani ukitoa maji yote kwenye kinyesi 50% ni wadudu, kwa maana ya viumbe kama bakteria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vikikaa kwa muda mrefu kule vinaweza kusababisha madhara kwenye utumbo mkubwa. Kwa hivyo ni muhimu sana ukazingatia. Kwa hiyo hakikisha kwamba angalau unakunywa hata maji lita 2, alafu ongeza matunda kwenye chakula chako, ongeza mboga mboga kwenye chakula chako. Itakusaidia sana kuweza kuondokana na hili tatizo. Na labda kama una maswali ama maoni, unaweza ukaniandikia kwenye sehemu ya comment, nitajibu.